Mfano labda mtu akawa mwanamuziki hivi labda au katika mambo fulani fulani. Sasa yule mtu akatangaza kwamba yeye anaswali, labda ni mwanamuziki fulani hivi au hata mtu wa kawaida hivi, alikuwa asi sana, akatangaza mimi ninaswali bwana, na miaka mitatu miaka minne niko katika ibada ninaswali. Hivi sisi Waislamu tunaruhusiwa kumtoa kabisa katika Uislamu kwamba yule swala zake zile hakuna kitu ile.
Yani alikuwa ni, umetoa mfano, alikuwa ni mwanamuziki.
Mwanamuziki fulani anaswali,
Na narudia swali lako kama ulivyoliuliza. Alikuwa ni mwanamuziki lakini akarejea kwa Mwenyezi Mungu.
muziki anaendelea nao, lakini yuko anaswali.
Anaendelea na huko anaswali. Tutaendelea kumnasihi. Tutaendelea kumnasihi, tuseme naye kwa maneno mazuri. Maana yake ni sawa sana mtu ambaye anafua kanzu kama hii. Anaifua vizuri, anaipiga pasi, anaitia perfume, alafu anaiweka kwenye mkojo tena. Alafu anarudi, poi inakuwa, poi tutaendelea bane, kanzu yako umefua vizuri, imekauka vizuri, imependeza rafiki yangu, mpaka umepaka perfume yenyewe bomba mwanangu, unanukia vizuri, vipi tena? Ah bana, bahati mbaya basi acha hizo. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa tuwe sawa, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu unamnasihi kwa njia ya utani, mnatia story, mnachekeshana, lakini unamfikishia ujumbe. Sio mimi na wewe kumwambia hapana, tuendelee kumnasihi inshallah, atafika pahala ataacha inshallah. Kwa leo tuishi hapa, kesho inshallah tutaonana tena kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakwenda sehemu ya pili, matukio 7 ya kihistoria yaliyotokea katika mwezi wa mfungo mosi. Allah atupe afya njema, awaponye wagonjwa walioko hospitali, atuondolee maradhi, atuondolee mazito. Allah atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Allah atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Allah atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Yoyote ambaye ni sababu ya Watanzania kugombana, kutukanana, anayetaka kuleta dhulma na uovu na fitna, Mwenyezi Mungu unamjua, shughulika naye yeye na wale wafuasi wake popote pale walipo. Watanzania tubakie salama. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.